Ndio barafu la moyo wangu. Sawa? Ninachokuambia kila kitu ambacho binafsi nimeweza kukuelekeza lazima kikae akilini mwako. Unajua mpaka sasa hivi wazungu wanataka kujenga barabara kule. Wajenge barabara, waingie mkataba na mimi. Ushanielewa? Ndio maana wazungu wanataka kuchukua nyumba ile. Umeiona ile nyumba? Pamoja na nyumba hii, pamoja na nyumba ile pale ile. Sitoweka kitu chochote kwa sababu wale wazungu wanaweza wakitaka ile nyumba. Ushaona zaidi? Hizi zote ni mali ambazo binafsi ni za kwangu ndo za kwako wewe, my love wangu. Mimi ndo Tashi bwana, DD Doctor of Divinity. Mungu akupe nini mihenga wewe.
Kwa hiyo wazee wangu, hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na mimi sitaki niseme mengi. Huyo hapo mwenye mwambie na wahadisie. Huyu sio mtu mzuri. Kamchukua mwanangu kaenda kumtelekeza mjini. Mjini kwa kumtelekeza mwanangu mimi. Eh!
Bwana Tashi, umemsikia Mtengela anavyozungumza?
Eh, naisikia baba.
Na siku zote msema peke mshindi. Kwa hiyo na wewe vile vile kikao kinakupa nafasi, zungumza tukusikiliza na wewe. Zamu yako.
Kiukweli kabisa wazee wangu na mwenyekiti hapa, mimi sikumtelekeza mtoto wa bwana Mtengela ambaye ni mjomba wangu kabisa, ila kwa haya ambayo binafsi alionifanyia mtoto wake mjomba wangu ni makubwa. Hakuna mtu yoyote ambaye binafsi anaweza akaafiki kwa jambo alilofanywa mimi. Ni jambo zito na ni baya. Ah! Kuanzia leo nakwambiaje, unisikize? Unachogoma nini? Unachogoma nini? Unachogoma nini? Nimekwambiaje? Kuanzia leo wewe, kuanzia nini? Toka toka toka. Ile nyumba pale usikanyage. Tena kwambia na hisi unanielewa vizuri. Unanielewa vizuri? Eh? Ile nyumba iwe mwanzo na mwisho, usikanyage pale kabisa. Wewe ulikuwa ni mke wangu, tena nilikupenda sana. Tena mtoto wa mjomba wangu. Kwa mjomba kuna urithi, nimekulisi wewe ili uwe hapa. Unanifanyia mabaya, sikutoshelezi mimi. Wewe mwanamke gani ambaye bila utaulizika? Nene, nyembamba, fupi, ndefu, zote za kwako. Upendo nini? Upendweje? Unakosa nini kwangu hapa? Eh? Unakosa nini? Uriziki, umetembea na shamba boy, hujarizika. Unatembea na dereva wangu, hujarizika. Hii yote irufu yote ilikuwa kwangu mimi, siri yangu, mke wangu. Naijua siri yako ni nini? Ulimwengu wako mimi naujua wewe. Eh? Niko nikiogelea humu, niko Ruvu. Ruvu hii imekuwa aibu kwa kila mtu. Shamba boy umetembea naye. Eh? Nimekupa siku 3 uwe tayari hapa nakwambia.
Mume wangu, naomba nisamehe. Sirudi tena. Niligafilika tu. Naomba
Siku tatu nimekwambia uwe tayari hapa. Ushaama nyama mkubwa wewe. Wewe mwanamke wa aina gani bwana? Usizika kwa chochote kile. Mimi nakwambiaje mume wako nimejaliwa na mdundiko wa kutosha. Nini unachokosa kwangu mimi? Nyama mkubwa wewe. Wewe mwanamke wa aina gani wewe nimekwambia mimi? Tena nimekwambia kabisa, nimekwambia nisize kuzuri nichokwambia. Hii sura yangu haina upendo na wewe.
Naomba nisamehe. Sirudi tena.
Hamna msamaha kwako wewe. Nimekwambiaje? Hii Ruvu ilikuwa ya kwangu mimi. Nilivumilia kwa mengi, nilikuwa naogelea mimi hapa, lakini siri yangu mimi sio kila mtu aijue. Sio kila mtu aitende. Madereva wangu kaijua siri hiyo. Shamba boy wangu siri hiyo anaijua. Wewe mwanamke mbaya, mshazoea tena nyinyi kunywa uji kule na mafenesi na baba yako. Sasa kama unaona amana, nakupa siku 3 uwe tayari ushaondoka hapa. Choki. Tena niangalie vizuri sura yako. Haina kabisa upendo na wewe. Nyama mkubwa. Siwezi.
Boss. Boss.
Baba yangu amefanya kosa kukuiteni hapa na binafsi kufanya kazi hapa, eh? Mpaka amenihukumu kosa kiasi hichi. Nimekosa nini lakini? Eh? Mwaila. Babangu alikuwa ndio tegemezi kubwa sana. Bwana Mwaila, familia yako naiangalia vizuri zaidi. Chochote unachozungumza mimi niko tayari.
Sasa ulikaa vizuri na mzazi wangu. Kosa gani nimekufanyia Mwaila? Mwaila, wewe umetembea na mke wangu mimi Mwaila. Lakini Mwaila ikawa hautosheki kwa hilo Mwaila. Ukatoka kupu kupu kwenda kumwambia Embe kuwa mke wangu jinsi gani alivyo, hata kama ana harufu mke wangu, lakini hiyo siri yangu mimi. Umu jamani, umu. Umu. Siri yangu mimi, lakini nyie imekuwaje? Mke wangu leo mnafanya kama vile mpira wa kona kwenu nyinyi. Mabeki hapo hapo binafsi za kuokoa, washambuliaji za kufunga. Haya sasa mmefunga. Mimi nimebaki kama mshambuliaji sasa. Kama mshangiliaji nimebaki mimi. Hey, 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 hey. Mmenivua nguo jamani. Nimekosea nini lakini? Nimekosea nini? Embe, nimekosea nini? Mwaila, nimekosea nini? Kosa langu liko wapi juu yenu mimi jamani? Udugu mmeua kina Mwaila. Kosa langu nini kwenu? Kwa ubaya gani nilotenda juu yenu? Kwa wanawake waliojaa jamani? Sasa nisikilizeni. Inyumba muione sumu kuanzia leo. Mlivyovaa ndo hivi hivi na hivi ndo mnaondoka. Ondokeni.
Lakini bosi, ungetusikiliza kidogo.
Mwaila nasemaje Mwaila? Ondokeni Mwaila. Nyie mmekuwa kama nyuki jamani, eh? Kila mnapoona kwenye utamu, nyie mnakwenda kudonyoa. Kila mnapoona kwenye utamu, nyie mnakwenda kudonyoa. Vingine vidonyoleki jamani. Haya maisha gani lakini? Maisha gani haya? Vingine sio asali, vingine sukari guru jamani, vingine sukari guru. Kama embe. Embe kunifanya mimi hivyo. Mimi mke wangu ameniaibisha sana wazee. Mke wangu ameamua kutembea na shamba boy wangu mimi kwa wasifu ambao niliokuwa nao, lakini yote niliyavumilia, nikamkanya kama mke wangu. Mke wangu hicho unachonifanyia sio vizuri. Huyu shamba boy wetu akulizika, kaenda paka kwa dereva wangu tena jamani. Sehemu mimi ambayo binafsi nahitaji kupata watoto kutoka kwake, anampa mtu mwingine. Mimi nitakuwa mgeni wa nani kwa hili? Hili ni jambo zito. Mimi mjomba wangu mwacha nichukie, mwacha nifanye chochote, lakini nazungumza kitu cha ukweli.
Hey! Unanitukana?
Sikutukani mjomba.
Bwana Mtengea, acha kupaniki namna hiyo basi. Si utulie tu kwanza mambo yaende sawa.
Ndio maana wazee, huyu mwanamke ambaye nimemleta huku ni mke wangu. Tayari tushaona tangu mjini kwa ndoa ya serikali. Nimekuja huku kutimiza mila tu. Na mimi binadamu, mimi hata kama nikifa leo, nazungumza mbele ya kikao hichi, hata nikifa leo mimi mali zote akabidhi yule mwanamke, sio huyu mjomba wangu. Na mbele wana kijiji, kama nimekosea wana kijiji, naomba mniombe, na naomba na kuombeni radhi, lakini kwa sio kwa hili. Sio kwa hili kabisa.
Mimi nadhani sote kwa pamoja hapa tunakubaliana kabisa kwamba mazungumzo aliyosema Tashi yamenyooka, inadhihirisha kabisa kwamba kuanzia sasa hivi baada ya kikao hiki hizi mali si za Mtengera tena. Hizi mali ni za Tashi na huyo mkewe ambaye amemuoa.
Mwenyekiti, alichokisema huyu bwana mdogo ni kweli kabisa. Kwa sababu hakuna mwanaume atakayeweza kuvumilia mke wako wa ndoa aende kazini na mtu mwingine, alafu tena umsamehe. Kitu kibaya tena ni mfanya kazi yako. Hakuna mwanaume ambaye anaweza kukubali hicho kitu hata kidogo.
Wewe ulikuwepo.